Yes, sir, hii hapa ni Family TV Online. Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera ni Mr. G. Ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili wa kwanza kupata mambo vitu vyetu kwa haraka. Na siku ya leo tupo St. Louis na tumekutana na nice cup kubwa sana. Yeah, ila mimi sitoitambulisha, wenyewe watajitambulisha yenyewe. Yeah, vipi bro?
Safi bro.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ah, kwa wale ambao wasiokujua kwa majina unaitwa nani?
DC Mwijaku, bosi ya mboka, chaji mbovu.
Okay, Shemu vipi?
Poa, kwema.
Kwema? Ungesogelea kwanza kidogo simeo jamani. Ah, bro, mbona hamsogezi why? Yeah. Vipi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rusia.
Ah, Shemu. Si mnasikia jina la shemeji yetu huko anaitwa Rusia. Nice. Uko na jina nzuri bana. Hongera.
Asante.
Ah, vipi bosi ya Mboko, unaweza kutuelezeaje maisha yako ya awali na kwa sasa hivi unaionaje?
Maisha yangu ya awali ya kipindi sijaoa au
Yeah, kipindi kingali single.
Maisha ya usingo na kuoa ni vitu viwili tofauti. Na kwamba kuoa inaongeza akili, inaongeza vitu vingine.
Kwa hiyo uliongeza.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa single na mtu ambaye yuko kwenye marriage.
Oho. Kwa hiyo majukumu yanakuwa ni mengi sana.
Majukumu sio mengi, majukumu yanakuwaga mengi kama mwenyewe ndo unahitaji yawe mengi. Ehe, na anakuwa madogo kama mwenyewe umepangilia eti mimi hata nioe nataka niishi hivi. Na vile kitu nataka kuishi ndio utakavyoishi.
Kwa hiyo gisi kwa sasa hivi unavyoishi kwenye ndoa, unaishi vizuri sana.
Sana, mimi niko na furaha kila wakati.
Kwa hiyo unampenda mke wako sana.
Sana.
Okay, nina swali la kizushi kwako. Mwisho kumtiti shemeji yetu ni lini?
Kumchiti?
Yeah. Kwa maana wewe ni mwanaume bwana, unatoka state.
Mimi sikujua mchiti mke wangu.
Ah, una uhakika?
Yes.
Shem, una uhakika hapo kwa ina kuchiti?
Sijui.
Sasa Shemu ajue na ajui sasa. Kwa kina mchunguza, kwa kina gusa simu yake.
Simu nakuwaga nagusa, lakini kuingia kwenye WhatsApp wake sikuwagi naingia.
Kwa siku ambayo aliwahi kuigusa simu yake, hujawahi kuta picha yoyote ameshikwa na mwanamke ama SMS ama call yoyote ile ya mwanamke ambayo ipo kwenye simu yake.
Nazionaga, si ni kawaida.
Kwa hiyo ni kawaida yeye kucheat kwa maana ni mwanaume.
Kila mwanaume anakuwaga na chiti tu.
Ah, wewe ndo wa kwanza kusema hivyo ingawa upo kwenye ndoa na unavumilia tu. Kwa hiyo kuna maneno gani ambayo waga unamwambia kipindi umekutana na call ama SMS kama na hizo?
Sikuwagi namwambia kitu na sijawahi kumwambia.
Kwa hivyo unampenda kabisa.
Nampenda.
Kweli kweli.
Kweli tena sana.
Kwa tutaaminiaje kama unampenda?
Eh.
Yeah, tunataka tujue, tuamini kama unampenda kweli.
Nikuchumu bibi yangu. Nikuchumu.
Ah, bana, si mmeona nice cup. Jamani, jana ilikuwa Red Valentine Day. Vipi mmetoka? Hatukuona nice cup yenu. Why?
Kutoka out?
Yeah. Hata picha nini vitu kama na hivyo.
Hapana. Nadhani niliposti picha ya zamani. Hatukutoka out sababu ya mazingira ya msiba na nini.
Yeah.
Ila sio mara moja mara pili namtoa mke wangu out, namtoaga sana.
Mbona uwaga tuonagi picha ama posti zako wewe mwenyewe?
Nikuonyeshe?
Ah, usinioneshi mimi bali wale ambao wanakuwa kufuatilia kwenye status zako uwaga wana.
Zamani ndio hivi, ndio maana nikwambia kuna utofauti wa mtu ambaye ameshaoa na ambaye hajaoa. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinatakiwa kuweka public, no.
Oh. Kwa hauwezi ukaweka public kwamba sio umemtoa mke wako nani?
Ilikuwa ni zamani ndio nilikuwa naweka sana public, lakini sasa hivi hata nimtoe mke wangu out, sio kuweka public, no, ishaacha.
Okay, kama gisi Shemu gisi alivyosema kwamba like anakutaga chatting, anakutaga call za wengine wanawake, ila anakuwa anachukulia tu kawaida kwa maana wewe ni mwanaume na una haki ya kufanya kila ambacho unajisikia kwa maana wewe ni mwanaume. Yeah, sasa vipi wewe kama wewe unavyomheshimu Shemu hapo, like unaonaga aje kwanza ukiwa unaongea na wanawake wengine ama unachiti Shemu, unamchiti Shemu, unakuwa unajisikiaje kwanza?
Mimi sikajira mchiti mke wangu. Unajua nini, mimi ni mtu niko na business nyingi, sawa? Na naongea na watu mbalimbali. Naongea na watu mbalimbali. Kwa hiyo kumchiti mke wangu
Kwani Shemu hizo business za kwako anazijua?
yeah, mke wangu anajua umuhimu.
Sasa why aseme kwamba simu anakutaga call za wengine wanawake lakini anakuwa anavumilia kwa maana wewe ni mwanaume na unaweza ukachiti.
Unaona kisi niko hapa bro, mimi siwezi nikafanya kitu sikumshirikisha mke wangu. Haiwezekani. Hata kama kuna vitu vyangu vingine mke wangu kweli hajui, lakini ipo siku atajua. Lakini mambo hii ya toka ni muoe, Eti nifanye kitu au nataka nifanye kitu sijamwambia, haiwezekani.
Okay, tunaenda kwa Shem kwa maana tutakuwa tunatoka huku tunaenda huku. Ya hivi kwenye ndoa yenu mna miezi mingapi ama miaka mingapi?
Hatujafikisha miaka.
Hamjafikisha miaka, ila mnaweza kuwa mshakuwa na mwaka hivi.
Hapana, bado ni miezi.
Ni miezi. Oh. Vipi kwenye hiyo miezi ambayo kingali nayo, uliona mabadiliko gani kwa mmeo ambaye alikuwa nayo zamani na sasa hivi unaona mabadiliko gani?
Zamani alikuwa mtu ambaye anapenda kutembea sana, kutoka masteti sana, lakini nimeshapunguza.
Oho. Na ndio maana bro waga simuoni tena masteti sana sana. Vipi? Okay, nimekumbuka kwanza kuna swali lingine ambalo limekuja la ghafla. Kwa sasa hivi amefunga WhatsApp, sijui kama ndo mmembania afunge WhatsApp ama
Hapana, WhatsApp yake inasahau inaharibika.
kwenye mafanikio. Kweli kwenye anguko la mwanaume mwanamke yupo. Unaamini hilo?
Yes, si unajua mke wangu mimi ndio nakwambia siwezi nikafanya kitu sikumwambia mke wangu.
Yeah.
Na mimi kwenye ndoa yangu nina happy sana.
Una furaha sana.
Yeah, na furaha sana. Ana kwamba kwa mimi zamani nilikuwa na mke wangu hatujawahi kubebana, hatujawahi kukutana. Kuna wengine walioloma juzi juzi wako kwao hivi, lakini mimi na mke wangu nadhani furaha tu. Na hata nikosana mimi na mke wangu kuna mtoto anaweza kujua.
Wewe huwezi ukasema, ila Shemu anaweza akatuambia sisi kama vile mashemeji. Shemu, tuambie, tuweke sisi wazi kwa maana sisi ndio tutakutetelea kwa sasa hivi kwa huo muda ambao tuko nao hapa. Kwa kama anakuwa anakufanyia mambo ya kisengo sengo, unaweza ukatuambia sisi ili tuache tunamkanya. Vipi kwenye miezi ambayo mshafanya kwa vipi asha kufanya chochote kile, asha kupiga, asha kukufokea, vitu kama na hivyo?
Hapana, hajawahi.
Kwa nini?
Hajawahi.
Hajawahi. Kwa hiyo hajawahi kumkosea na wewe?
Na kwa namkosea na namuomba msamaha.
Kuna siku ambayo uliwahi kumkosea akawahi kupanda ama akakufokea?
Kupanda kujifokea.
Kufokea.
Ya, nilimwomba msamaha lakini tukasameheana pale.
Kwa sasa hivi mpo kwenye ndoa ambayo mko na furaha kabisa.
Sana.
Tena kubwa.
Sana.
Oh, vipi sasa wale ma ex wa bwana wako ambao waga wanakuwa wanamfuatilia, wanampigia simu, wanatamani warudiane, vipi unaweza kuwaambia nini kwa sasa hivi?
Wakome na mume wangu.
Wakome. Sana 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 sana.
Sana wakome.
Kiasi gani sasa cha wao wakome?
100 kwa 100.
Ila sio vibaya sana. Vipi na wewe? Wale ma ex ambao wanazidi kumfuatilia Shem unawaambia kitu gani?
Ma ex wangu. Mimi sina ex.
Ma ex, No, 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 ma ex ya Shem.
Ni kwamba mke wa mtu sumu, ni kama vile mume wa mtu sumu, mke wa mtu sumu pia, okay? Kwa hiyo ukitaka kunijua mimi upande wangu wa pili, jaribu tu kumtongoza mke wangu.
Ba jamani. Wanaojaribu kumfuatilia hata kwenye Facebook, Instagram, wapi wapi.
Mke wangu sio mtumiaji sana mitandao.
Kwa hiyo ulimfungia yote kabla ya baada ya kumuoa.
Mimi mwenyewe toka nimpate mke wangu. Mke wangu sio mtu wa kutumia mtandao sana. Hata naweza kupasha jina lake hapa la Facebook uingie utaona kuta kuna picha zake mbili kwisha. Sio mtu wa mtandao sana.
Kwa hiyo ulimbania wewe au
Mimi nakwambia toka kabla mimi kwanza sijaingia naye kwenye mahusiano, sawa? Nilimkuta sio mtu wa kimtandao sana. Na ndio kilikuwa kitu cha kwanza kwanza mimi yani mimi kumvutia, yani kujisikia eti huyu ni mwanamke ambaye anaweza kuwa na yeye na future kesho na kesho kutwa. Ni ile kumuona sio mtu wa media, yani mitandao. Mimi bro sikudanganyi, kama nikupenda nishapenda sana, nishapendwaga sana, lakini na nilichujaga. Baada ya kuchuja nikakia kuona hapana. Oa mwanamke ambaye anaridhika na kile ambacho uko nacho, sawa? Kile unachomwambia anasikia, kama mmekosa mnakosa, mnavumilia. Mimi mke wangu wako hapa. Ndio yako hapa. Mimi naweza kuwa napokea hata pesa kukazi ku nini. Mke wangu kwa jina shida ya hela. Yaani kitu ya hela, au tamaa ya hela. Mke wangu hanaga. Toka kipindi hapo kwao. Naweza nikaingia kwenye cash app yangu hapa ya before uone kama niliwahi kumtumia mke wangu $5, ndio yako hapa. Na shemeji yangu hapo hapa. Kuona tu $5 au kutuma tu hii, kuna kipindi alikuwa kazini ananiambia tunakosa dola mwani ninunue soda, namtumia hiyo $150 na iagiza pale anunue soda. Ilikuwa ni siku hii moja. Sikuwahi kumtumia mke wangu hata $5 kisa kwa mpaka sasa nilivyomuoa.
Kwa hiyo ulikuwa afanya ubairi au?
Ndio maana nikwambia nilichujaga. Sawa. Nilichuja, kuna wale wapenda pesa, kuna wale wanapenda hivi, kuna wale wa hivi, kuna wale wa hivi. Sasa nikaja kukaa chini nikafikiria, nikaangalia maisha yangu yote, wa hapana. Mwanamke ni huyu hapa ambaye yuko sahihi. Na ndio naona nilimuaga mali cash, sina deni.
Nilioaga mali cash sababu ni mwanamke ambaye nilijua kwa maisha yangu.
Oh, okay, nafikiria kuna watu ambao hawajajua mahali ambao ulitoaga hiyo cash. Tuambie ngapi?
Bro, mimi nimeoa mali cash 20,000 bro.
Ah, Shemu, inabidi utulie. Yaani hapo inabidi uvumilie kila chochote kile ambacho kitakachotokea, au sio?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo mahali ambayo alisema hapo ni kweli.
Mhm.
Okay, kwanza nakumbuka nafikiria hujaweza kuniambia miezi, ila nimesema tu ni miezi tu michache tu, hamjafika hata mwaka. Yapata hata ni miezi hata misaba ama miezi misita kama sijakosea,
Kama nane na nusu hivi hapo.
kama ina nusu.
Nane na vipi hapo.
Okay, kuna caption ambazo huwaga nafuatilia sana kwenye status. Ila sasa nikiwataja hao watu nafikiria wewe mwenyewe like huwaga unaziona na unawaga najibiana nao zaidi sana. Nitaweza kasema kuna mabraza ambao wanakuwaga napenda sana kukujaji ya kwamba sema bosi ya mboka na mdomo wako wote hadi sasa hivi vipi, hatujasikia chochote kile kutoka kwa Shem. Unaweza kuwaambiaje wale ambao wanataka kujaji hilo?
Ni kusema kwamba kusikia chochote,
Yeah,
mimi sio ndo nikwambia mimi sio mtu wa public sana sasa hivi.
yeah.
Kuposti kila kitu hadharani hapana. Kuna maisha ya yani mtu unaona kisi unavyo, sio vile leo tumeongea hapa. Nikilala mimi na kuamka kuna vitu vingine vinakuwa mara ni nywele au kucha na akili ndio jinsi inavyokuwa. Kwa ule ambaye alioa anachukua maisha yake na kuweka public, hata unakisi na mke wako kitanda unaposti, hata unafanya nini unaposti, endelee. Lakini mimi siwezi nikamposti mke wangu kwa hali yoyote ile. Hapana.
Kwa hiyo wale ambao
Mungu akijalia furaha nitaposti, na ni kuahidi tu.
yeah.
Wale ambao wanaongea waambie hivi, bosi ambao amesema hivi.
Yeah.
Hakuna mwezi mbele au miezi miwili ndo atawapa majibu, ndo nitaongea.
Mungu akijalia, lakini
Mungu akijalia na mimi mwenyewe nishajalia.
sasa unajijuliaje kwanza wewe mwenyewe?
Si umenihesabia miezi na watu wanaandika caption.
Yeah.
Ndio nimekwambia mimi sio mtu tena public sana. Nishaacha.
Kisha
Na hizo zama nilipita. Nilitupa kila kitu. Mimi ni mtu bro, mimi nishaokoka bro. Zamani hivi ungefika leo ni weekend ukanikuta hata naweza kuwa natumia hata kingine kitu hapo tofauti.
pombe nini vitu kama na.
Pombe nilikuwa nakunywa ni mara moja hata kwa miezi mbili tatu hata mwaka. Na sio vitu vangu ambazo nilikuwa nakunywa cha kwanza.
Kwa hiyo umeweza kuokoka kwa sababu ya Shem.
Niliokoka na mke wangu siku moja, tuenda kula kiapo kwa mchungaji siku moja, tukabatizwa siku moja.
Kwa hiyo mlipita mpaka ndoa.
Kwa hiyo mimi mke wangu, ndoa bado hatujafunga. Mke wangu mimi nilimuoa siku moja, cha pili niliokoka na mke wangu siku moja, nikabatizwa naye siku moja. Unaona kisi Mungu kisha anagaa ananyosha mikono yake hapo katikati. Mimi na mke wangu kwa jivurugo. Hakuna vurugo mimi na mke wangu. Mimi ni mtu wa mitandao lakini eti mke wangu tu wale watu kwa wanawake watu kwanza kumchoma mchoma hapana ilikuwa. Kwanza utampata aje kimtandao? Au yeye watu wa mitandao utampata aje?
Wewe si umemzuilia kwa sababu ya wivu zako?
Mimi sikumzuilia, ndo nakwambia mimi sikumzuilia sababu gani? Mke wangu sio mtu wa mitandao, alikutaniwaga yani mambo ya mitandao kwa kwa jina namchukulia muda. Mke wangu kitaka kumuona kidogo hapo kwa zake anaangalia vitu ku TikTok, anaangaliaga ingia live afanyege nini? Unamkuta anaangalia zake TV hapa imeisha, analala inaisha.
Okay. Sawa, ikiwa kama ni Shem kama Shem, like nafikiria hajaanza kazi.
Hapana.
Ya vipi?
Afanye kazi ya nini? Na mimi nafanya kazi.
Kwa hata chochote kile ambacho anaweza akajishughulisha nacho hapa nyumbani,
Yaani akiwa na uhitaji eti na hitaji sasa nifanye kazi, ataniambia mimi nitafikiria, ndo namjibu fanya au usifanye.
kwa hiyo upo tayari kumruhusu ukishapenda?
Nikiridhia naweza nikamwambia afanye. Nisiporidhia nitamwambia kaa tu chini mke wangu. Unaenda mkampani kwenda kujitesa na kazi gani?
Kwa
Takriban leo ni miezi 8 mke wangu hajawahi kuingia mkampani. Na kuna wale ambao wanaoa mwezi ashamtupa mke mkampani.
mbona sasa unawajaji wengine?
Wewe hakujipanga hana hela bro. Sio nakwambia hakujipanga anakufikiria kuoa.
Okay, ni nani? Okay, ni nani huyo ambaye aliwahi kukurupuka kwa sababu yako? Nani ambaye unamjaji?
We vijana wengi ambao wanaoa akisha kwanza anafanya naenda kuweka mali kwenu, unakuta naenda kuweka mali kwenu, anasema eti hizi ambazo nimetoa kwenu hizi utazirudisha. Mwanamke angachina mwezi ushana kwanza angachina mawiki ushana kuapply ya kazi kidogo, yani usha apply ya kazi karibia company 10 kidogo, yani mwanamke hata anaweza kuwa mjamzito kwa company, wewe unapokea na unapokea unapokea, huko ndo anarudisha pesa zako. Akili ianze kuchuja.
Mhm.
Oa mwanamke umeoa ni pesa yako ya mfukoni mwako, sawa. Akishafika endelea kumhudumia wewe. Pale ambapo mke wako atakwambia mume wangu mke wangu hapa alinisumbuaga sana hata nifanye kazi, nikamwambia mke wangu tulia, kila ambacho unakosa utaniambia nitakufanyia.
Na hapa USA ushakuwa na miaka mingapi?
Mimi na miaka ndo naenda kufunga miaka miwili na vitu sasa hivi ya.
Okay, endelea na story yako ambayo ulikuwa nayo ya kuhusiana na kazi.
Kwa hiyo kuoa inaomba ujipange, usioe mtoto wa watu kesho kesho yake umtese mkampani eti utarudisha zile mali zako kisa yeye. Hapana, oa tu mwanamke Njoo naye nyumbani kwako muenjoy, anzeni familia upya. So na wao leo unaingiza mtoto watu mkampani, unaenda kumtesa bure. Sawa? Wewe unalalamika mwili, mke wako analalamika mwili. Ndio maana ndoa nyingi zinakaa na miaka hata miwili hawazai, wanaenda kuoa sababu ya kuchunga pesa. Mimi nilikuwa nakwambia kweli. So mimi nashuhudia.
Shemu, Shemu, si unasikia mdomo ananiwadisi mwenzako.
Kuna mdogo wangu alioa, mimi nafika hapa Marekani niko na kama mwezi akaniita Kentucky.
Yeah.
Sawa, bro njoo kuna hivi. Huyo dogo alinipa plani nyingi na nimeona ni mwanaume. Anaambia ukioa mwanamke usimweke kama ndo sasa chombo chako, chuma ulete tunasema. Chuma ulete. Kwanza mwanamke mwenyewe atakuona wewe ulienda kumuoa ni mateso. Yaani alitoka kwa anafanya kazi mkampani, unamleta tena ni mkampani. Yaani wewe ni mwenyewe wagani watu wa mkampani tu. Mtoto wa miezi mitatu tena ashaingia mkampani. Bro acha. Kwa hiyo naomba ujipange.
Kwa hiyo wapendi kumtesa sana Shemu.
Hapana, mke wangu hawezi kuteseka kitu chochote.
Vipi Shemu, ukishahitaji kufanya kazi unaweza ukamwomba na kisha ukatalia, unaweza ukachukua uamuzi gani wewe kama wewe?
Sitachukua maamuzi yoyote, nitakaa tu.
Kwa sababu unasikia raha kuikaa nyumbani nini, haupendi kutumika kazi,
Hapana.
inatokana na nini sasa?
Kwa sababu naheshimu maamuzi yake.
Maamuzi yake. Anaitwa DC Mwijaku. Kwa nini ajiite kwanza yote majina ikiwa ameshaokoka?
Muulize.
Sasa wewe kama mke wake na wanafanya vitu vingi sana kwa sababu yako. Sasa haujui maana.
Sijui maana. Sijui maana yake.
Kwa hiyo baada ya yeye kuokoka ndo akachukua ndo akapewa hayo majina na wapasta hao.
Sijui.
Okay, mimi na vitu ambavyo kwanza nataka kwanza mkamilika kwa maana vipi unamwamini Shemu
Mke wangu namwamini sana, nitakusema kumwamini.
kivyovyote vile?
Yaani kama naenda kazini sawa asubuhi namwacha mpaka jioni nakuja kumkuta yuko hapo.
Aha, hiyo ni mazingira ya Marekani, lakini
Hata ingekuwa ni Afrika, unajua kuoa cha kwanza inatakiwa ni maelewano cha kwanza, sawa. Mwe mnaelewana. Usioe sabuni kuoa na kupenda pia unaoa kesho kesho yake inakuwa ni mnakuwa kama Govinda ndo anasema Govinda na nani? Na gorilla. Huyu anasema hicho naye anajibia hicho. Huyu anasema hicho anasema kesho kesho yake ndio inaishaga. Mimi mke wangu namwamini sana, kama si anakuniamini yani.
unampenda sana.
Nampenda sana. Yaani ndio maana nikwambia ukitaka kujua upande wangu wa pili mguse mke wangu au uongee tu kitu kuhusu mke wangu. Hapo utajua bosi ya Mboka ni mtu wa namna gani ya bro.
Okay, Shemu, na wewe vipi, unamwamini brother?
Sana.
Sana kabisa.
Mpaka
Okay, nafikiria nikishawachia hii mic hapa, nilikuwa nahitaji kwanza like unaweza kuwa na maswali ambayo unapenda kumuuliza mkewe, wewe kama wewe. Kwa naweza nikakuachia kwa maana aweza kukudanganya Shem kama Shem aweza kukudanganya kwa naweza nikakuachia mic ukamuuliza swali yoyote ile ambayo unajisikia wewe mwenyewe kumuuliza. Sijui kama upo ready. Kwa maana aweza kukudanganya.
Nipo muulize tu swali tatu eh? Okay. Yeah, nipo ready.
Yeah.
Haya. Haya, haya. Geuka huko mke wangu, geuka.